Trending this morning. Kisii kama Kisii. Kisii kama Kisii.
Unasema Ubusungu, inaitwa Ubusungu.
Obusungu is trending this morning.
Which place is specific in Kisii?
Gusii Stadium.
Gusii Stadium pale vile.
Gusii Stadium is trending this morning.
Ni kina nani walikuwa hapo?
Wana mechi pale ya Shabana na mashabiki walikuwa wamejaa kocho kocho. Can you remember tulipokuwa hapo on Friday, Fred Arocho akiongelea ile game ya Shabana akasema kwamba itakuwa inapepetwa on Sunday na ilikuwa imejaa pomoni ngap.
Oh. Ndio. Exactly, remember. Exactly. Oh, kitu Shabana, kitu Shabana. Torabebu, torabebu, terobebu, torabu, torabobu, tora. Mechi kati ya Shabana.
I'm telling you, na wamejaa pomoni namna hii. Baba akasema wacha niende nikatazame boli.
Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga, rafiki wa karibu, ndugu yake William Ruto, ndugu mkubwa wa William Ruto.
Exactly. Baada ya kutoka Migori.
Maanake unajua rais siku hizi anamuita my big brother.
Exactly.
My big brother. So big brother wake Daktari William Ruto akasema wacha niende pale Gusii Stadium nikajiunge na mashabiki wa Shabana, tukatazame gemu.
Mpaka
Nauliza, jamani, ndugu zangu wa Kisii, huyu ni baba kabisa, mnamfanyia hivi?
Okay. Kwani alifanywa nini baba? Kwani walimfanyia nini baba watu wa Kisii? And why?
Ilikuwa tu ni Ruto must go. Ruto must go.
Ngoja haya.
Ngoja haya, Ruto must Ruto must go.
Haya. Haya.
Ruto must go.
Kisii haya.
Hakuna cha haya hapa. I could not believe Mwashumbe.
Haya.
Kisii imekuwa ODM miaka yote.
Yes.
Sikuamini kama hii ni Kisii ile ya baba.
Ndio, ndio.
Hii ni Kisii ya Simba Arati wa ODM.
Na alikuwa Simba Arati mwenyewe, alikuwa pia yeye.
Akiona hivi na macho yake, na wakatoka stadium by the way.
They were bought out.
Wakatoka stadium na wakaenda zao.
Yeah.
I could not believe my eyes.
It happened. Why?
Hizo video zina trend katika mitandao ya kijamii. Baba hata hakuongea na watu.
Alipata chance akaongea kidogo pale vile, lakini nadhani watu tayari walikuwa washatoka toka out of the town, wamebought out of the stadium.
Wananchi walikuwa washatoka. People were walking out.
Yes.
How do you walk out on Baba? How do you walk out on Baba?
Kwani what is the problem?
Raila Amolo Odinga.
Kwani watu hawajafurahia na broad-based government? Are people not happy with broad-based government?
I don't know.
Cooperation?
Ama watu wa Kisii ndio hawajafurahia broad-based government.
Maybe watu wa Kisii, maybe. Ama bado hawajaielewa.
Ama hawajafurahia labda vile baba aliongelea mambo ya Matiang'i.
Okay.
Because baba alisema Matiang'i hataweza, peke yake hataweza. Akiwa tu kwamba yeye anaona kwamba atakuwa tu ni mtu ambaye anataka tu ufuasi wa eneo moja, hataweza kuwa rais. Akasema kuwa rais sio hivyo.
Ndio.
Kuwa rais ni ngumu.
Is that the real reason kweli?
I don't know. Unless watu wa Kisii watuambie.
Kisii, what is, okay, mbona mliamua kumheckle baba?
Eh?
Why?
Abagusi.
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 Chingororo.
That's what's trending this morning.
Watu wamekataa baba bwana.
People from Kisii, ile kitu mmefanya pale Gusii Stadium, mmenifurahisha sana. Mmefanya kitu ingine poa sana. Eh? Makofi kwenu. Makofi. Tena. Makofi ya kilo. Ya kilo 2. Ya kilo 3. Funga. Fungua. Hapo sasa. Eh? Mmeamua aende. Mmeamua mtaki kusema mambo yake hatutaki, yani aende aende. Eh? Tom and Jerry waende wote wawili, waende nyumbani. Walikuwa wanafikiri wakikuja wakishikana sasa mambo itakuwa mzuri. Waende. Fungua. Funga tena. Hapo sasa. Mimi ngapenda hiyo sasa. Mmefanya kitu ingine poa sana. Congratulations my brothers. Waende wote.
Wakati nilisema Raila amejipaka matope, watu wengi walidhani ni mchezo. Yaani sasa leo umeona mambo imeendelea Kisii.
Kisii ni mahali Raila ameishi kuenda, anapokelewa kama shujaa, lakini leo ameenda Kisii Stadium amefukuzwa. Watu wameanza kumchantia Ruto must go, Raila must go. Na Raila ni mtu mwenye ameishi kupewa kura na Wakisii, ameishi kuinuliwa na Wakisii, ameishi kusifiwa na Wakisii. Hata akienda huko alikuwa anapokelewa kama Mkisii mwenyewe. Hiyo sasa ni mwanzo ya matope sasa yenye amejipaka kuanza kudhihirika. Hiyo sasa ni kumaanisha kuna hata matown bado atakuwa akienda sasa, hata kuwa akipokelewa vile alikuwa apokelewa mbele. Kwa sababu sasa ameshajitia doa tayari. Mtu alikuwa msafi, mtu alikuwa anaaminika. Saizi niko sure tauni nyingi saizi atakuwa akienda watu wanamchant down. Au sio?
Umeona vile Raila amefukuzwa pale Gusii Stadium. Jamaa amefukuzwa kama umbwa yenye imeingia ndani ya msikiti. Mambo kwa ground manze imekuwa moto, kumewaka mbaya sana. Jamaa aliingia pale Gusii Stadium pale Kisii, unasikia tu mafans wakisema Raila must go, Ruto must go, Raila must go. Wakisii wanasema kama kuna mtu mwenye amewabetray ni Raila, amewabetray vibaya sana. Vile tu alishikana na Ruto, hapo ndio mambo iliharibikia, hakuna kitu ingine. So leo kulikuwa na game pale Gusii Stadium na kulikuwa na team I think inaitwa Shabana. So ilikuwa mafans walikuwa wamekuja pale hivyo kushabikia timu yao, and within a very short period of time wanakuja kurealize Raila Amolo Odinga amekuja like kuaddress na pia kuwatch hii football sasa in terms of politics, na amekuja na Simba Arati. Watu wamekasirika. Wale Shabana FC fans wenye walikuwa wamekaa pale hivyo kwa stadium, believe it or not, walianza kutoka in groups, like hawataki kusikia maneno ya Raila kwa masikio yake. Ni kungori manze. Politics ina shift na watu wanafunguka macho. Like Raila alikuwa anasema hakuna mtu mwenye anaweza support Matiang'i. Matiang'i hata hawezi kuwa president. Wakisii wamemuonyesha tumekusupport for a very long time na umekuwa ukitubeba ufala na umafi. Sasa wacha tukuonyesha kwamba tunaweza support Matiang'i. Unajua watu wengi walikuwa wanasema oh, Wakikuyu tribalist sijui nini. Sasa watu wanaanza kuona ya kwamba kuchezewa ni kitu yenye inafaa sasa ishe. Raila chased like a burukenge in Gusii Stadium.
Hey, watu ya Kisii, Kisii hebu kujeni hapa. Before I give you your flowers. Hebu kwanza mtuambie nasikia Raila nenyuma. Raila nenyuma. Nenyuma means inamaanisha we are tired, inamaanisha he should retire, inamaanisha yeye ni msaliti ama inamaanisha nini? Anyway, whatever it means. Tunataka foot soldiers like you guys. Poof!
My people, mumeona chenye Raila amefanyiwa Kisii Stadium, Gusii Stadium. Mumeona watu wa Shabana FC, thumbs up. I salute. Gari bono nonka, nonkoruga abwe. Wale watu wenye mnafikirianga, oh, huyu ni wa Mlima, huyu ni wa Munyoro. Mumeona pia watu wa nyumbani kwetu wamemkataa. They don't want something to do with Ruto. He must go. So go mapema. Mumeona venye Raila ameaibika. I didn't expect that from the Kisii people, but they have just rejected him because he joined hands with the wrong person. Are we together? Yeah. Now, Raila with his co-president, early in the morning, 2027, before hata watu wamalize kupiga kura, nyumbani. Are we together, bantu baitu banka? Yaani inde na omogoko monene, omogoko monene. Togenderere igo igo tobwatana amagoko totebie abanto aba inka mapema, baende nka.
Ona huko. Ona huko. Ona huko. Ona huko. Ona huko.
Shabana hoye! Shabana hoye! Shabana hoye! Mwaka jana nilikuja hapa wakati nilikuwa tunazindua Shabana hapa, nikasema nataka Shabana waendelee na wachukue ligi. Leo nimerudi tena.
Ni muhimu zaidi kushinda sisi zote.
Guys, handshake manenos. Haya ndio matokeo ya side effects za handshake zimeanza kutokea. Now Raila alikuwa
Raila must go.
Kisii Stadium huko hivyo, na issue ilianza pale kwa gate whereby kulikuwa na issue 1 2 3, but finally aliingia, but people are booing and what have you. Haya, kuingia tu stadium hivi, people are chanting "Ruto must go", makelele, kuboo, what have you. We, side effects za handshake ndio imeanza, na huko ni Kisii, hajaanza kukuja kuja Central and what have you. We, okay, sikujua kutaanza kuwa na hiccups sasa. I think people, if you just join the enemy, you become an enemy. Haya,